Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha tena katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye, na kubwa zaidi hii leo ni kwamba makamu wa rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali leo alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika. Watanzania wametakiwa kutunza na kuhifadhi takwimu za watu na makazi kwa ajili ya matumizi ya baadaye kwa faida ya taifa. Hayo yamesemwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali katika maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika iliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Aidha, Dr. Bilali amesema kuwa ni vigumu kupanga na kufanya shughuli za maendeleo ya taifa la Tanzania bila kuwa na takwimu sahihi.
Haiwezekani kabisa kupanga katika shughuli za maendeleo bila ya kujua wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda. Na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuhakikisha tunatunza na tunaweka takwimu sahihi na zinazomchanganua ambao unatuwezesha kujifahamu sisi wenyewe vizuri zaidi, kufahamu taifa letu, kufahamu vile vile yale tunayotaka kuyafikia na namna gani tunaweza kuwagusia sehemu mbalimbali ya taifa letu. Ndugu wananchi, mnamo mwaka 1990 katika kikao cha 25 na kikao cha 16 cha mawaziri wa uchumi na mipango wa nchi za Afrika tulipitisha azimio la kuifanya tarehe 18 Novemba kila mwaka kwa siku ya maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika. Leo tarehe 22, kukosea kidogo inakubalika. Lengo kuu la kufanya maadhimisho haya kila mwaka ni kuihamasisha jamii na wananchi katika bara la Afrika juu ya umuhimu wa matumizi ya takwimu katika kupanga maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi. Ili kuleta msukumo wa matumizi ya takwimu katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kila mwaka maadhimisho haya hutoa ujumbe maalum ambao lengo lake ni kuongeza hamasa na kutoa elimu juu ya umuhimu wa matumizi ya takwimu katika nyanja hiyo iliyochaguliwa. Mwaka huu wa 2012, kauli mbiu ya maadhimisho ni kumjali kila mwanamke na mwanamume, kutoa takwimu kijinsia kwa matokeo bora ya maendeleo.
Siku ya takwimu duniani huadhimishwa kila mwaka ili kuhamasisha jamii ndani ya bara la Afrika kutambua umuhimu wa takwimu katika kupanga maendeleo endelevu ya kijamii pamoja na kiuchumi. Viongozi mbalimbali wa miji ya maziwa makuu wanatarajia kukutana Novemba 22 mwaka huu mjini Kampala kwa ajili ya kujadili vurugu zinazoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Taarifa hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bwana Bernard Membe wakati akizungumza na waandishi wa habari. Mbali na taarifa hiyo, Waziri Membe amesema kuwa Tanzania imesikitishwa na kitendo cha waasi wa M23 kuvamia na kuteka mji wa Goma nchini DRC na kuwataka waasi hao kuacha kutishia kuteka miji mingine ya nchi hiyo.
Sikitishwa na taarifa za kuvamiwa na kuchukuliwa kwa mji wa Goma na waasi wa M23. Tunalaani kitendo hicho na tungewaomba waasi waache, waondoke Goma na waache kutishia uchukuaji wa miji mingine ya Kongo. Lakini pili, tumeomba tena Umoja wa Mataifa ambayo wana kikosi chao pale cha kulinda amani kipate kibali cha Chapter 7. Chapter 7 ambayo inawaruhusu wanajeshi wa Umoja wa Mataifa kukabiliana na tishio au waasi wowote walioko huko waliko. Kibali kile hawajapewa bado, na tumeomba sana Umoja wa Mataifa wafanye hivyo. Tatu, sisi Watanzania ndio tutakayeathirika sana iwapo tukiwaachia waasi hawa kushika miji kama Goma au Bukavu, kwa sababu tutapata wimbi kubwa la wakimbizi kuja nchini.
Na kwa maana hiyo Rais Kikwete pamoja na viongozi kadhaa wa SADC pamoja na wa nchi za maziwa makuu kesho watakutana Kampala na kesho kutwa kulijadili swala hili kwa undani sana, ili waweze kupata ufumbuzi wa nini kifanyike, kwa sababu hali ya Kongo haiwezi kuachiwa kuendelea kama ilivyo. Lakini kipo kitendawili wanachokwenda kukijibu. Kitendawili chenyewe ni hiki kwamba Umoja wa Mataifa haujaruhusu wanajeshi wake kukabiliana na waasi, lakini pia Umoja wa Mataifa unatukataza tusiende Kongo kwa sababu wao wako kule. Sasa kitendawili hiki ndicho ambacho kinawaunganisha viongozi wa maziwa makuu na SADC kukutana kesho ili kupata ufumbuzi wa kudumu, na lazima tuilazimishe Umoja wa Mataifa wafanye kazi yao ambayo dunia inategemea wafanye, badala ya Umoja wa Mataifa na wenyewe kuangalia tu vifo viko vingapi, akina mama wangapi waliobakwa, saa ngapi mashambulio yalifanywa, saa 8 walikula chakula gani, sasa wanaelekea wapi. Hii ilishopitwa na wakati. Tunataka wapate kibali cha kukabiliana nao, wakishindwa waturuhusu tuende tukamalize kazi. Nzuri ni kupeleka majeshi yetu kule kwenye mpaka ule ili kutatua tatizo hili na ili kuzuia waasi wasifanye hayo walioyafanya Goma. Na sisi Tanzania tulijitolea kupeleka batalioni moja. Sasa wakati nchi zenzetu zinajitolea zikijiandaa kupeleka wanajeshi wakubwa kwenye Umoja wa Mataifa wakasema siteni kwanza, msipeleke kwanza majeshi, mtuachie sisi Umoja wa Mataifa kwa sababu tuna askari 17,000 tuimalize kazi hiyo kule. Wameshindwa. Na kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba Tanzania tuko tayari kupeleka batalioni moja. Kesho tunakwenda kwenye kikao na kesho kutwa nina hakika kutakuwa na nchi nyingi zitakazotaka kupeleka majeshi yake kule. Tukijipanga vizuri na kwa vizuri tutakwenda kuimaliza kazi.
Naibu Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia January Makamba amewataka wafanyakazi wa shirika la Posta Tanzania kuacha tabia ya kuiba vifurushi, badala yake wafanye kazi kwa kufuata maadili. Bwana Makamba ametoa rai hiyo wakati wa mkutano wa 21 wa Baraza Kuu la wafanyakazi wa shirika hilo uliofanyika jijini Dar es Salaam. Naibu waziri huyo amesema kuwa vitendo vya wizi wa vifurushi vya wateja umekuwa kero, huku akisisitiza kuwa kufanya hivyo kunalichafua shirika hilo. Aidha, naibu waziri Makamba ameongeza kuwa kwa sasa shirika linahitaji nguvu ya ziada ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia na kufikia kiwango cha kutoa huduma kimataifa.
Kuna watumishi ambao sio waaminifu, kwa sababu utumaji wa mizigo kutoka nje sasa hivi ni biashara ya ushindani, sio lazima watumie EMS. Sisi tunategemea hii biashara ni nzuri na kubwa kwetu.